Asante, asante sana, nazidi kumshukuru, nazidi kuwa na moyo kama huu. Kwa maana kwa jambo kama hili ni jambo la kujenga na ni jambo la kuwezesha watu wengine kufanya mambo kama haya kabisa.
Ndio. Asante sana.
Mungu ambariki na maziwa yenyewe amefika, nimeyaona, lakini natoa shukrani zangu kubwa sana kwa mchango ambao wanaofanya kwa ajili ya Nene. Mungu awabariki, yaani bila maziwa Nene aweza akaishi, na mengine tu wanamkumbuka, wasimwachilie.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay bana, karibu tena kwenye kipindi janja ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio, na hii hapa ni media yako janja Sadi TV. Siku ya leo bana, tumesapotiwa na mtu wetu au dada yetu ambaye yupo hapo Sweden, anaitwa Esther Sumaili. Yaani mtu ambaye yupo Sweden ametoa kidogo tugawe kwa wasiojiweza, na tukaona sio mbaya tufikie na kwa ndugu yetu hapa kijana mwana Yanga ambaye ni mlengwa pia, tukaona msaada huu ni muhimu na unafaa kumfikia. Bahati mbaya nimefika nyumbani nikakuta bibi hayupo, nimekuta ameenda sijui kanisani huko, lakini hajamwacha peke yake, nimemwacha na sister hapa kwa sababu ya kumwangalia angalia, unajua na matatizo kidogo ya akili, ndo sister akabaki hapa kumwangalia angalia na kumsaidia saidia kidogo kidogo. Na siku ya leo bana, hatujaja bure au hatujaja kinyonge, tumekuja na mizigo kidogo hii ambayo tumekuja kuiwakilisha. Tumekuja na sabuni za kufulia kama hizi hapa. Yes, sabuni za kufulia. Pia tumekuja na mboga, kuna mikeke hapa, mikeke hii. Pia kuna tomate, hadi vitunguu vipo. Pia tumekuja na kilo za mchele, kilo za mchele hizo. Ya pia niseme vitu hivi vimewezeshwa na dada yetu ambaye yupo Sweden, Esther Sumaili. Kuna kiasi cha pesa ambacho aliona sio vibaya kula na ndugu zake, na msaada ambao umekuja hapa ni hivyo, na pesa taslim kwa sababu ya kukizi baadhi ya mahitaji hapa nyumbani. Yapo, unajua unaweza kuwa popote pale ulipo, uwe Marekani, Sweden, Australia, Canada. Kwa kidogo ambacho Mungu atakubless, jitahidi kula na watu wa nyumbani kama alichokifanya ndugu yetu hapa, dada yetu Esther Sumaili. Ni kitu cha maana sana. Naambiwa kuna heri ya kutoa ambayo inazidi heri ya kupokea. Na ningeomba dada yangu hapa aweze kutoa shukrani kwa nafasi ya bibi, maana bibi tumekuta hayupo. Labda dada, ungetaka kumwambia dada ambaye amefanya hivi kitu gani?
Asante, asante sana, nazidi kumshukuru, nazidi kuwa na moyo kama huu. Kwa maana kwa jambo kama hili ni jambo la kujenga na ni jambo la kuwezesha watu wengine kufanya mambo kama haya kabisa.
Ndio. Asante sana.
Haya, nazidi kuwa na moyo mzuri kama huu.
Okay. Na dada Sumaili hakufanya tu hapa, tumeanza kule SD ambapo alitoa msaada wa maziwa kwa yule mtoto ambaye aliachwa na mama yake, aliachwa na mama yake akiwa bado ana siku kama mbili hivi. Yes. Mama yake akafariki, akaona sio vibaya sapoti kopo za maziwa kule. Unaona kama unavyojua mtoto mdogo kama yule, maziwa ni kitu muhimu sana kwake. Na ndugu yetu hapa mwana Yanga na matatizo ya kichwa, matatizo ya akili, dada yetu Sumaili akaona sio vibaya amsapoti naye pia apate sabuni, maana kama unavyomwona hapo hana uwezo wa kujitambua na kwenda chooni mwenyewe, hapo anajinyea choo kubwa anafanyia hapo na choo ndogo anafanyia hapo. Kwa bibi yake anakutana na changamoto nyingi sana, ili kupata sabuni ya kumfulia nguo zake na kwa ni kipengele. Tukaona sio vibaya kusapoti vyakula, sabuni na pesa taslimu ambayo itakwenda kumwezesha ndugu yetu hapa kufanya mambo yake mengine na kumnunulia hata kanguo nini, unaona. Na niseme tu popote ulipo unaweza ukaguswa pia, unaweza kufanya vitu kama na hivi pia. Na nitoe shukrani za dhati kwa ndugu yangu ambaye anaitwa Wina TV, anapatikana pale TikTok. Ni mtu ambaye anakuwa anafanya vitu vikubwa sana kwa kuwezesha watu wasiojiweza kama na hawa. Labda na ukahitaji kufanya hivi, labda ukaguswa, unaweza ukanipata kwa mawasiliano yafuatayo. Andika, anza na alama kujumuisha 255 76 32 99, no. Ngoja nianze mwanzo, sorry. Alama kujumuisha 2557632 96995. Utakuwa umenipata kwa WhatsApp kawaida, ni namba yangu ambayo naitumia. Hii hapa ni Sadi TV, timu janja afu chama la wana. Kama ni round ya kwanza kutembelea kwa hii platform, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Kama unavyoona bana, mwana Yanga amefurahi kupata mzigo wake. Yes, tumefikisha kama kawaida. Mwingize ndani. Kama unavyoona hapo, yani yeye ni mtu wa muda wote ndani. Yeye waga anafungiwa ndani kwa yeye kutoka ndani na ni kipengele sana. Maisha yake yote jamani ndani tu, akifungiwa hivyo kwa ndani hapo kunapigwa kufuli lock nene ile stock. Maana tayari nimekuambia, nimekuelewesha na matatizo ya akili, na kama unaweza ukajisikia kumchangia hata apate vingongo, kama unavyoona jezi ya Yanga hiyo imetumika vya kutosha hadi pesa iliyonunua jezi imerudi. Yes, angehitaji kupata vingongo vingine vya kubadilisha hata kiatu nini, inakuwa inapendeza sana. Na tunafanya kazi kwa uaminifu popote ulipo, tunafanya hata zaidi ya hivi ambavyo unaviona. Kikubwa uaminifu wako na sisi inakuwa ni tosha. Tunafanya kama unavyosema wewe ambaye unakwenda kusapoti msaada wako na mchango wako. Habari mdoto tulikuwa na mimi wananitaga Mipima Mapenzi Almasi Emba Moyo wajanja Korea wananitaga John Uni wanangu wa China wananitaga Vision kutoka Zina Family. Kupitia kamera niko na Mason Ojao Miti Mason Creator, na shukrani za dhati ziende kwa mwanangu ambaye yuko Marekani ambaye ni Wina TV, anapatikana tu TikTok. Ingia TikTok andika Wina TV utampata, afu na usikose kumfollow na kucomment pale, utakuwa umetisha vya kutosha sana. Kama unavyoona huyu sister hapa ni jirani ambaye anamzoea, anaishi naye hapa, labda nibonge naye kidogo tujue labda changamoto za jamaa hapa inakuwa ni kitu gani sana. Jambo dada, uko sawa?
Jambo, ndio.
Jina lako nani?
Alfonsina.
Alfonsina. Labda wewe kama mtu wa karibu ambaye unaishi na kijana hapa, au kijana na matatizo gani sana?
Matatizo yake.
Kwa kichwa kipo sawa?
Mara anajinyea
Okay. Kwa hiyo anaga ule muda wa kujitambua kusema aende hata kufanya choo ndogo au choo kubwa, vyote anafanyia hapo hapo.
hapo hapo hivyo, pale anaingisha kidasi, akijinyea pale maji anachezea na matatizo yake.
Okay. Sasa huyu ambaye anaishi naye hapa ndo mama yake mzazi au bibi yake?
Mama yake mkubwa
Mama yake mkubwa. Mama yake mzazi yuko wapi?
yupo Kongo.
Ndo akamwachia huyu ambaye ni mdogo wake aishi naye. Ana moyo wa kipekee sana.
Hakuna mama kama huyo,
Okay. Sasa
na watoto, mjukuu wake huyo hapa.
huyu hapa ambaye ametaka nafasi yake.
Ndio.
Ana moyo wa kipekee sana, pia maua yake. Haya, tofauti na mama akiwa hayupo ambaye ni mama yake mkubwa ya jamaa hapo, huyu anakuwa na changamoto gani sana zile za usumbufu?
Hana changamoto yoyote hapo, akishinda na njaa hapo tunasonga ugali tunampa.
Okay.
Hali ugali wa mahindi mpaka ugali wa maogo, kitu wa maogo wa mihogo.
Asante. Asante sana, asante sana. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Yes bana, karibu tena kwenye Nifuate na Matukio. Hii hapa inapatikana tu Sadi TV peke yake, na kama ndo raundi ya kwanza kutembelea kwenye platform yetu, ni kusi subscribe, share, like na kucomment, utakuwa umetisha sana. Shukrani za dhati nizipeleke kwa ndugu yangu ambaye yuko Marekani ambaye anaitwa Mr. Winner TV, anapatikana pale mjini TikTok. Ni mtu ambaye anakuwa anafanya kazi kwa karibu sana na mimi hapa, anafanya kazi kwa ushirikiano wa kutosha na Mbavu Moya kutoka Sadi TV. Yes, ukitembelea TikTok andika Winner TV utampata, afu subscribe au kumfollow pale, usikose kucomment kwenye hiyo channel yake ya TikTok. Yes bana, siku ya leo bana, nimekuja kumwakilisha dada yangu ambaye anaitwa Esther, yupo Sweden. Yupo Sweden, ameamua kutoa msaada kwa wasiojiweza, mayatima na walemavu. Na kama unavyoona hapa niko SD hapa kona, ambapo tupo na dada yetu Neema ambaye alikwenda kuachwa na mama yake ikiwa bado ni mdogo sana wa wiki kadhaa, na kama unavyoona dada Neema anavyozidi kuwa kila siku, na inatokana na msaada na mchango ambao ninyi mna support na kuwezesha na mnafanya dada Neema kukua wa afya kama unavyomuona hapo. Na pia vile vile siku hizi dada Neema hayupo sawa kiafya, maana anasumbuliwa na mafua sana. Hiyo yote inahitaji dada Neema apate matibabu, na ili matibabu apatikane bana ni kwa mkono wako mrefu, fanya kumsaidia, kumsupport ili aweze kufikia malengo naye. Yes, siku ya leo nimekuja kuwakilisha kidogo ambayo imetumwa na dada Esther kutoka Sweden.
Niifikishe hapa, ndo nimeifikisha hapa. Nikaona siwezi nikatoka hivi bila mama kutoa shukrani za dhati na kumjulia dada Neema hali, tujue kama anaendeleaje. Jambo mama, mnaendelea salama huko?
Jambo sana. Afadhali kidogo, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Vipi hali ya dada Neema lakini?
Nene afadhali, siku alikuwa ameshikwa na mafua, lakini nashukuru Mungu.
Mambo yako sawa kabisa.
Ndio.
Okay.
Ninunulia dawa za mafua, za maji na mapasta ya maji.
Ndio.
Kwa Mungu anamsaidia.
Okay. Leo nimekuja kuwakilisha dada ambaye anaitwa Esther, yupo Sweden na ndo amesababisha nilete hizo kopo za maziwa hapo kwa sababu ya dada Nene aweze kupata mlo wa kila siku. Labda ungetaka kumwambia kitu gani dada yetu Esther ambaye amesupport siku ya leo?
Cha kwanza natoa shukrani.
Ndio.
Mungu ambariki na maziwa yenyewe amefika nimeyaona.
Ndio.
Lakini natoa shukrani zangu kubwa sana kwa mchango ambao wanaofanya kwa ajili ya Nene. Mungu awabariki. Yaani bila maziwa Nene aweza akaishi.
Yeah.
Na mengine tu wanamkumbuka wasimwachilie. Nene sio mtoto wa mtu mmoja, ni mtoto wa kila mtu ambaye akishikwa tu. Na maana kutoa sio moyo, kutoa ni utajiri. Na wale ambao wanatolea kwa ajili ya Nene, naomba Mungu anawabariki sana, azidi kuwabariki.
Ndio.
Lakini wasichoke kwa kumsaidia Nene. Ndio.
Yes, bana, kama ulivyosikia mama anakuambia kwamba anashukuru dada Esther kwa msaada ambao umeufanya. Nene amepata maziwa ambayo atamsaidia ndani ya siku kadhaa, ndani ya hizi siku mbili tatu hapa, Nene atashiba vizuri afu vya kutosha sana. Na ndugu zangu wengine ambao wapo Sweden, Marekani, Australia, Canada, yes, Nene anahitaji msaada wenu.
Leza giza.
Ambao mko Marekani mpo kimya sana jamani. Nene siku hizi anahitaji msaada. Maana tukiangalia hapa makopo ya maziwa, afu ilikuwa ni kama bahati dada yetu na nini, dada yetu Esther kuagiza huu msaada kwenye hii siku hapa, maana Nene maziwa ndo alikuwa yameisha. Haya ambayo mama anamnywesha hapa ndo alikuwa yanabaki. Sasa hapo inabidi yes, mkono wako uwe mrefu kwa sababu ya Nene azidi kupata maziwa, maana Nene hapa bila maziwa bana ni kipengele, maana hajaanza kula ugali, hajafikia umri hata wa kunywa uji. Hivi mama Nene ashakuwa na miezi mingapi?
Hivi ana mwezi na yaani tarehe 12 atafunga miezi miwili.
Tarehe 12.
Za huo mwezi.
Yes. Hapo bado ni wa maziwa sana.
Ndiyo.
Alafu anahitajika apate nguo za baridi nyingi sana.
Ndiyo.
Yes. Kama ulivyosikia bana, ndo hali ambayo iliyopo kwa sasa. Ya, ndo hali ambayo ipo kwa sasa huku upande wa dada yetu Neema anahitaji support yako. Mimi narudilia hii kauli sana, anahitaji support yako. Huyu hapa ni yatima na kuna ile heri ya kutoa ambayo inazidi heri ya kupokea jamani. Baraka mtu azipati hivi hivi tu. Inatakiwa uzifanyie kazi ili Mungu akubariki kwa kile ambacho unakifanya. Na pesa yako ambayo unatumia kwa kusaidia mtoto kama na huyu, sidhani kama utajutia eti pesa yako imekwenda kwenye matumizi mabaya kama matumizi ya pombe, mambo mengine ya kuharibu pesa. No, ni matumizi ambayo pesa ambayo inakwenda kwenye matumizi mazuri sana. Yes, nisikuchoshe sana, muda wote ulikuwa nami wananiitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, niko na Maston kwenye msafara siku ya leo kwenye kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio, na uzidi kutufuatilia kila siku kwenye yani popote ulipo, kama tumia simu yako ya kiganjani, laptop, screen ya ukutani, yes, utakuwa unatupata online kila siku. Asante sana, tukutane siku nyingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.